Naitwa Edward Mtingwa, ni meneja wa kitengo cha masoko kutoka Airtel Money. Hii ni wiki nyingine ambayo tunaendelea na mzuka wetu wa kampeni yetu ya mwaka umenyooka kutoka Airtel Money. Leo ni awamu ya nne ya kutoa zawadi na tuna washindi wetu mbalimbali hapo wamekuja kuchukua zawadi zao. Tuna washindi takribani saba waliokuja kuchukua zawadi zao za TV. Lakini wakati huo tuna mshindi wa bajaji na bodaboda ambao wako mikoani, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akanajiuliza, bwana, hii kampeni tunaona tu washindi wanapewa magari, wanapewa bajaji Dar es Salaam, hiki kitu ni cha Dar es Salaam tu? Hapana, hiki kitu ni cha Tanzania nzima. Mteja yote anayetumia Airtel kutumia app ya Airtel Money ana nafasi ya kushinda. Tuna mshindi wa bajaji kutoka Dodoma ambaye bajaji yake sasa hivi iko njiani inamfuata kule kule Dodoma, na wiki ijayo mtapata taarifa wakati anapata bajaji yake kule Dodoma. Lakini pia tuna mshindi wa bodaboda kutoka Geita. Kwa hiyo bodaboda itapokea kutoka hapa na mpaka Geita kwa shangwe na itapokea akiwa kule. Lakini hivyo hivyo hata hizi TV haziishii hapa tu Dar es Salaam. Tuna washindi tofauti tofauti kwenda Morogoro na Njombe ambao wameshinda TV na zitawafikia huko walipo. Kwa hiyo mpaka sasa katangia kampeni imeanza mwezi wa 12, tuna bajaji saba ambazo zimeenda kwa washindi tofauti tofauti, tuna pikipiki nane ambazo zimeenda kwa washindi tofauti tofauti na TV takriban 30 ambazo washindi washajichukulia pamoja na hilo gari aina Mazda 65 ambayo wiki iliyopita mshindi wetu mmoja aliondoka. Bado mwezi huu wa pili ndo kwanza umeanza, tuna mwezi wa tatu, kampeni bado inaendelea. Bajaji zaidi ya nane zimebaki, pikipiki zaidi ya 10 zimebaki, pamoja na TV zaidi ya 60 ambazo zinashindaniwa na wateja wote. Kwa hiyo wewe unaisikiliza leo hii, tambua kila unavyoendelea kufanya miamala kupitia app ya Airtel Money unapata nafasi ya kushinda hizi zawadi mbalimbali, lakini pia iwe umeshinda iwe hujashinda, namba yako inaingia kwenye draw yetu kubwa ya mwisho wa mwezi ya mshindi wa gari. Kwa hiyo wewe ambaye hujaanza kutumia leo, anza kutumia, na unavyoona washindi wanaofanya hawajafanya kitu cha kitofauti zaidi sana, wamenunua muda wa maongezi au wamelipa bili ya maji au wamewatumia fedha ndugu zao jamaa na marafiki, wakaambiwa wazingishe gurudumu letu la bahati likawezesha kushinda hizi zawadi mbalimbali.
Nilikuwa nimefanya muamala, nilikuwa nimemtumia mtu pesa, ikaja ile spin and win. Sasa nilivyo spin ikaja nani, ikaja Ione TV. Sasa wakati nimeona nimeshinda TV pale, nikaona message ikasema kwamba utapigiwa simu na namba 100 ili waambie utapewa lini vitu vyako. Sasa mimi nikawa na mchecheto nayo sasa, kwa sababu unaona kweli ama ndo scams wa mjini wale. Jana jioni kwenye saa 1 hivi akanipigia bwana Edo. Naangalia namba 100, waga tuna ignore zile, huyu nani bwana tena, mbona sielewi. Lakini kabidi nipokee. Pokea, nikauliza bwana unaitwa Daudi kutokea wapi? Nikamwambia mimi Daudi natokea Msasani. Akasema bwana unachezaga michezo yetu ya Tamani? Nikamwambia ndio, jana nilipata nani spin and win ile nilikuwa nimetuma muamala. Akasema kweli bwana. Nikamwambia bwana hiyo TV ipo kweli au haipo? Akasema bwana TV ipo. Yaani nilichukua kama dakika 10 hivi, simu ilikata, akapiga tena simu. Akaona basi kweli. Akaniambia saa 5. Kwa kweli sikulala. Yaani leo nimeamka nimekuja hapa ni kidogo ninywe chai hapa hapa, lakini ikabidi nisubirie. So hii ni kweli kabisa, fanya miamala kwa kutumia Airtel Money app. Hivi vitu ni vipo. Mimi nasubiria hiyo draw ya kwenye gari sasa. Hapo kwenye gari sijui kama nitalala, itabidi nije kulala hapo nje.
Nikawatumia karibia kama watu watatu hivi 5,000 5,000. Nikatuma nikatuma, ikaja ile kuspin. Mimi nikaspin pale hivi ikadondoka kwenye TV. Nikasema hii TV. Wewe nisikilizeni nione vipi uhakika. Message ikaja, message ikajitokeza pale hivi nikaona, nikaambiwa kwamba nitapigiwa simu. Sikuamini ile mara ya kwanza, lakini nikasema kama nilishatumwaga teni mara ya kwanza, hii inaweza ikawa ni uhakika. Nikasikilizia, kwenye kusikilizia hivi nikaja kupigiwa simu Ijumaa. Ijumaa nakumbuka hiyo siku nilikuwa kwenye kipindi chuoni, kwenye kipindi yani nikasema namba 100, ngoja tu nipokee. Nikapokea pale pale kwenye venue. Nikapokea, nikaongea na Mr. Edward vizuri, akaniuliza maswali, nikajibu vizuri, akaniambia ndo nije kuifuata TV Jumanne. Kama sasa hapa ndo hivi nilivyo na nimekuja kufuata TV iko hapo hivi Airtel Money uhakika, tumieni Airtel.
Hiyo siku nilikuwa namtumia mtu shilingi 3,500, wakaniletea pale kidude cha kuspin, nikakibonyeza, ikatokea nimeshinda TV, you own television, maneno kama hayo yameletea. I say. I say nilifurahi sana, lakini sikudhani kama nitapata hiyo TV. Baada ya muda wakanipigia simu wakaniambia, bwana, tarehe ngapi unatakiwa ufike le tarehe ya leo, tarehe ngapi leo? Tarehe 3 eh? Tarehe 3 nifike hapa saa 5 nikabidhiwe TV yangu. Ndo nimefika hapa saa hizi nataka nikabidhiwe hii TV yangu.